Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala, ni kwamba tutakumbushana kuhusiana na masala ya qat'u tariq, masala ya ujambazi, masala ya utekaji, masala ya uporaji, masala ya ubakaji. Kwa kweli yameenea katika baadhi ya sehemu katika nchi zetu, na baadhi ya sehemu unakuta serikali imetangaza kwamba jambazi yoyote atakayekamatwa ni kuua tu, hamna njia nyingine. Na unakuta baadhi ya sehemu ujambazi yani umetulia asilimia kubwa, umetulia sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu akisikia kwamba fulani mwenzake kauawa, anaacha ile tabia. Na kazi ya ujambazi kwa kweli ni mtihani, yani unakuwa mashakani wakati wowote unaweza ukauawa. Kwa nini ufanye kazi ya ajabu ajabu? Kwa nini unataka utajiri wa haraka? Fanya subra, riziki yako itakuja tu. Allah amekuandikia utakuwa tajiri, utakuwa tajiri tu. Unaweza ukaingia katika kazi ya ujambazi, mmeenda mmeteka, mmepata, mmetumia zile mali zimekwisha, mnaenda mara ya pili mnateka, unauawa. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Maida katika aya ya 33 ya kwamba innama jaza'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu, wale ambao malipo, innama jaza'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, wale ambao wanampiga vita Allah na mtume wake. Na katika kumpiga vita Allah tabaraka wa taala na mtume wake ni kwenda kinyume na maamrisho ya Allah na maamrisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini unafanya mambo kama hayo? Haraka ya nini ya utajiri? Hali ya kuwa ulipokuwa katika tumbo la mama, katika tumbo la mama yako imekwisha andikwa na Allah tabaraka wa taala, amekwisha mtuma malaika aandike riziki yako. Na umekuja duniani riziki yako imekwisha andikwa. Kwa nini unafanya haraka ya kuiba? Kwa nini unafanya haraka ya yani unaua mtu ili upate mali? Subhanallah, haifai. Haifai. Kwenye Maida Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza baada ya kueleza kisa cha Nabiullahi Adam alayhi salam pamoja na watoto wake, akasema ya kwamba waman qatala nafsan fakaannama qatala an-nasa jamia waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, yule atakayeua nafsi yani ni sawasawa na mtu ambaye ameua watu wote, na yule ambaye atakayeipa uhai nafsi fakaannama ahya an-nasa jamia, yani ni sawasawa kwamba amewapa uhai watu wote. Kuua, subhanallah, kwa sababu ya mali. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mtoto wa Nabii Adam alaihi salam baada ya kumuua ndugu yake katika surati Maida katika aya 28, 27, 28 na kuendelea, Allah anasema watlu alaihim naba banai adama bilhaqqi idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihim wa lam yutaqabbal min al-akhar qala laqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Watoto Nabii Adam alayhi salam, mmoja akamuonea husda ndugu yake kamuua, akamwambia mwenzake ya kwamba la aqtulannaka, wallahi nitakuua. Kweli akatekeleza nia yake, akamuua ndugu yake, kwa sababu ndiyo mwanadamu wa kwanza kufanya kitendo cha kuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba nafsi yoyote itakayouawa dhulma, mtoto wa Nabii Adam alayhi salam ana sehemu ya madhambi. Kwa sababu gani? Liannahu huwa awwalu man sanna alqatla, yeye ndio wa kwanza kuanzisha kuua. Angalia watu wanavyouawa duniani, wakiuawa kwa vita, wakiuawa dhulma, wakifanya nini, wakiuawa tu, yule mtoto wa Nabii Adam alayhi salam anapata madhambi.
Ameanzisha swala kama hilo. Kwa hiyo Allah Allah, chukua tahadhari ndugu yangu Muislamu. Acha kuua, acha kuua, acha kazi ya ujambazi, ridhika na aliyokukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Allah wasamehe hao ambao wana tabia chafu za uporaji. Allah wasamehe madhambi yao. Allah warejeshe katika njia iliyonyooka. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.